Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Nape Nnauye amesema serikali iko mbioni kutafuta namna ya kumwezesha Mtanzania wa kawaida kumudu gharama za kununua simu janja kwa kukopeshwa ili awe analipa kidogo kidogo. Amesema hayo wakati akizindua mnara wa mawasiliano ya simu katika kijiji cha Kinenulo mkoani Njombe uliojengwa kupitia ruzuku inayotolewa na mfuko wa mawasiliano kwa wote UCSAF, huku akibainisha kuwa malengo ya serikali ni kuhakikisha kila Mtanzania kokote alipo anaunganishwa na huduma ya mawasiliano. Nape amesema hivi sasa wanafanya mazungumzo na makampuni ya simu ili kutafuta utaratibu ambao makampuni ya simu na watoa huduma wengine wataleta simu walau iwe ni kwa mkopo, mtu alipe taratibu, lakini aipate huduma na aanze kuitumia.
Rais ametuambia gharama za simu ni bei ghali sana. Mtu wa kawaida, ndio maana wengi wana vitochi. Ukiwaambia toa kitochi, mtu anatoa kitochi, si ndio eh? Lakini zile simu zenyewe zile ambazo unaweza ukafungua ukamuona Nape anazungumza bungeni, gharama yake kubwa kidogo. Rais ametutaka tutafute namna ya kumwezesha Mtanzania wa kawaida aweze kumudu gharama ya simu. Na mimi kwa sababu naipenda kazi yangu nimeshaanza kuhangaika. Tumebanana na makampuni ya simu. Tunatafuta utaratibu ambao makampuni ya simu na watoa huduma wengine wataleta simu walau iwe ni kwa mkopo, mtu alipe taratibu, lakini aipate huduma aanze kutumia. Manake mtu wa kawaida kuchukua 300,000 ukaenda kununua simu kidogo ngumu eh? Lakini tukimwambia weka 30,000 upewe simu ya 300,000, halafu utakuwa unakatwa kidogo kidogo, hata kama ni kwa mwaka mzima, huduma unapata, umepata kwa bei ndogo na maisha yanaendelea. Maagizo hayo ameyatoa Rais Samia. Anatupenda hatupendi? Na sisi tunayafanyia kazi. Mnara huu karibia milioni 300, sio fedha kidogo. Sasa serikali ya Rais Samia wanachofanya, wanafanya nini kupitia mfuko wa mawasiliano? Wanasikiliza mahitaji. Tulimtuma naibu waziri akapita akasikiliza mahitaji. Halafu tunasema okay, tunahitaji mnara. Lakini ukiwaambia kampuni ya simu, kwa sababu nao wanataka faida, waje wenyewe, hawawezi kuja. Kwa hiyo serikali inatenga fedha, inaweka ruzuku. Tunasema tunatoa katika milioni 300, pengine tunatoa 100 na kitu, na wao wanaongeza ya kwao. Ndio maana mnara unajengwa. Lakini tunamshukuru Rais Samia na serikali ya awamu ya sita aliyekubali kutoa fedha. Asingekubali usingekuja huu mnara, kwa sababu amekubali, ndio maana mnara umekuja. Maana yake anatupenda, anataka huduma zisogee karibu na sisi. Kwa tunamshukuru sana, na kazi hii imefanyika, inaendelea kufanyika nchi nzima. Hivi tunavyoongea tuna tenda ya minara karibia 700 tunasambaza nchi nzima. Tunataka kila Mtanzania popote alipo kwenye uchumi huu wa kidigitali tumfikie huko aliko. Sasa ninajua changamoto iliyopo, watu wanapiga kelele gharama ya kutumia data kubwa. Serikali tunafanya mapitio, nimetangaza mara nyingi, kuona namna ambayo tutasaidia kupunguza gharama ili mwananchi wa kawaida aweze kuipata huduma bila tatizo. Ni kweli Tanzania ukilinganisha na nchi zinazotuzunguka gharama yetu iko chini, lakini gharama kuwa chini sio kigezo peke yake. Unaangalia na uwezo wa watu wanaotumia huduma. Kwa kulizingatia hilo na kwa kuzingatia ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ambayo Mzee Mangula aliisimamia kuitengeneza akiwa makamu mwenyekiti, tumetakiwa tuwafikie zaidi ya asilimia 80 ya Watanzania. Kujenga mnara ukasimama hapa kama mtu hawezi kuutumia utakuwa hauna maana. Ndio maana tunapitia upya, Tuone namna ambayo huduma hizi zitawezekana, hata mtu wa kawaida kabisa ambaye kipato chake ni kidogo kabisa awe na uwezo wa kuzitumia hizi huduma. Na hayo ni maelekezo ya Rais Samia, anataka kuhakikisha kila Mtanzania anaunganishwa, anapata huduma.